Mzima. Anaumwa kweli. Wakati huo tumefundishwa hapa na pasta kuhusu uzima, tumefundishwa sana na tunaamini sana. Sasa ile homa ikamvizia, ilipomvizia usiku kucha halali, tunakesha pamoja naye, yani namuhurumia kweli, analia analia analia, akiamka basi anajikaza hivyo, anaenda kwenye mitumba anauza, akilala tena iko changamoto usiku kucha. Lakini baadaye mimi ikafika muda wa kuondoka, nikaondoka nikamwacha yeye. Nimefika tu huko nakuta wanapiga simu kwa pasta kwamba amezidiwa sana, yaani hali yake sio nzuri. Naye aliongea neno moja tu, naomba mnirudishe Tanzania kwa pasta. Anajua kule kuna afya ya uhakika, alijua hicho tu, kwa sababu kama ziko hospitali kubwa kule Zambia kuna matibabu mazuri sana, lakini akasema naomba msinipeleke kwingine kokote, nirudisheni Tanzania kwa babangu, nirudisheni Tanzania kwa Mbarikiwa, nirudisheni pale. Kwa baadaye ikabidi niende kumpokea, tukafika pale Tunduma nakuta hawezi hata kusimama wala kufanya nini, ikabidi tukodi taksi tumpakie mle, na mpakata miguu, yani hawezi kukaa, ni mwendo wa kulia tu. Anti, tulikuwa tunaitana anti, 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 yani nimempakata, amechoka, hali mbaya, anajialishia hapo hapo. Baadaye tumefika Ifisi, yeye anataka muone pastor, yani anachotaka, anajua nikimuona pastor nitakuwa salama, nikimuona tu nitakuwa mzima. Kwa baadaye tumefika Ifisi, alikuwa haoni kama ni hospitali ile, kuna kitu alikuwa anakitafuta zaidi, mimi nataka nimuone mtu fulani. Kwa hiyo alipofika tu pastor akasema baba naumwa, baba naumwa. Yaani ndo akakoma kabisa kwanza kutafuta kitu kingine, akaanza kusemelea sasa, baba naumwa, baba, baba naumwa, baba. Kwa baadaye tukajikuta tu kabisa ile hospitali imeshindwa kumtibu, kwa sababu pembeni pana mochwari, ikashindwa kumtibu kabisa. Baadaye baba akasema nipeni mtu wangu niende naye kwenye chimbo, mahali pa kuongeza afya, naombeni huyu mtu niende naye. Kwa akaja naye tu nyumbani, ni mwendo wa kumcha Bwana tu pale, unaenda kumchukua, yaani wanaenda kumuona hospitali ili wamtoe, lakini maombi na yaani kelele za maombi, akiwa amepanga Hosea mbele, pastor, Mama Gabi nyuma, pastor nyuma, wote wanainua mikono, Jehova, Jehova, wewe ndio jibu la mwisho Jehova. Wanaita kwa nguvu hapo, pikipiki imewashwa, yaani ambulance ikasome, pikipiki imewashwa mpaka wamevuta moto mpaka wa mwisho kabisa, wanaenda kuokoa maisha ya mtu. Kwa hiyo wamefika mpaka wakamleta. Kwa Mungu alipofika nyumbani, yule mtu alikuwa amekufa kabisa, yaani yule alikuwa amekufa. Kufika nyumbani tu, yaani niona kabisa, yani nimefika nyumbani kwenyewe ambapo nitapata afya, iwe iwavyo nitakuwa mzima. Na ni kweli baadaye akajikuta tu kabisa anaanza kuimarika vizuri. Magamba alikuwa ameota mguu mgumu kama jiwe, yani mgumu kabisa. Magamba akaanza kubanduka yenyewe, miguu inabanduka yenyewe. Kwa sababu alikuwa anasema, yaani namuona babangu, babake aishakufa, namuona baba anakuja kunichukua, namuona hivi. Kwa alikuwa amekwisha kabisa. Lakini nyumba ya ibada hii ikamuongezea afya tena mpaka leo hii. Kwa hapa sisi tuabudu kwa kurelax kwa sababu tunatafuta kitu kinachoitwa uzima. Kimekosekana huko nje, lakini hapa kinapatikana, ni uhakika. Kimerejeza uhai wetu mwingi sana. Hapa ni uhakika sana hapa. Hapa tuabudu kwa kurelax. Nikiangalia lile tukio la Ima Kilosa lile, Ima Kilosa. Kuangalia mtoto kafa kabisa, amekufa kabisa. Alafu baadaye maombi yanapigwa pale kwamba Bwana tunakuamini sana. Tumezunguka Mafinga pale. Na kuna kitu alikuwa anatusemesha sana pastor. Alikuwa anasema sema ile damu yako uliyozungushia katika watu, katika miimo ya milango. Ile tulisema mpaka tukasema jamani, sasa mbona imezidi sasa tunaja hapa sasa. Kila siku miimo ya milango, kila siku miimo. Baadaye Jumapili ile ya mwisho nikasema Mungu nitamke kwa nguvu kabisa.
Kwa nguvu zote.
Kama mlinisikia Jumapili ile nilitamka kwa nguvu. Nikasema Bwana, zungushia damu yako hapa, zungushia. Hii haiwezi kawa bure, hii kitu nazungumza hii. Haiwezi kawa bure. Baadaye ndio hiyo tunaondoka Jumapili, Jumatatu tukio linatokea la mtoto kukata pumzi kabisa, kukata pumzi kabisa na kuanza kutoa damu. Hiyo inamaanisha amekwisha kabisa. Lakini baada ya pawa nyingi za kutosha na kusema Bwana, tulikuwa Mafinga kule, tulizungushia miimo kule, tulikaa mahali ambapo panaongeza siku hapa. Baadaye Mungu akaona ni vyema tu nikarejesha uhai kwa huyu mtoto mpaka mtoto akawa mzima. Nikasema kumbe kila mahala tunapokaa mahali pa ibada, hebu tuzingatie yale yanayozungumzwa.
Kwa sababu yale ndio ukombozi wetu, yale ndio afya zetu, yale ndio kuongezeka kwetu, yale tu. Nikasema baba, nakushukuru kwa sababu nilipofika ile Jumapili nilitamka kwa nguvu, nikasema ndio Bwana, mimi niko hapa, hebu ngoja nitamke tu kwa nguvu, ndio zungushia damu yako Bwana, zungushia. Kwa sababu kakichwa kalikuwa kapo kapo tu kanauma uma, ni uzima ulikuwa wa mbele mbele, kakichwa kako kalikuwa kwa kanauma uma tu. Sasa baadaye shetani akasema usiseme kwa nguvu, yani semaga tu zungushia damu yako. Yaani kanaongea tu taratibu. Baadaye nikasema wewe potelea pote, kama ni kukata mishipa ya kichwa ikatike. Nikasema zungushia damu yako. Ah Bwana. Naongea kwa sauti kwa sababu kabisa najua hapa hata nikisema nijibalance mishipa itakatika, bado nikienda hospitali wakiniongeza maji na kufa. Kwa hapa ndipo penye msaada wa pekee. Kwa hiyo hapa tuna uhakika napo sana. Palipookoa maisha ya kina Charles tuna uhakika napo sana. Kina Charles hawa tuna uhakika napo sana. Kwa sababu walifika kichwa naye akasema ni kama anafunika na ugali wa moto. Kichwa ni kama amefunika na ugali wa moto kila wakati, hali mbaya. Lakini hapa hapa maano haya haya yakaweza kumuokoa. Hapa tuna uhakika napo sana. Sio kidogo. Soma Mithali 14:27. Mithali 14 mstari wa 27. Hapa tuna uhakika napo sana kwamba okoa maisha. Nikiangalia maisha ya kina Injili, maisha ya kina Dani, ya kina Elisha, maisha yale wanaume watoto mpaka wanakuwa pa mwisho kabisa, yani pa mwisho kabisa.
Wanakata hadi pumzi.
Kiwango wanakata hadi pumzi. Lakini nyumba hii watu wa Mungu hii, tusiabudu kwa kusikitika kabisa.
Amen, amen, amen.
Tuabudu kwa kushangilia kabisa kabisa. Shetani asitudanganye. Hebu soma 14:27.
Kwa kweli.
Mithali 14:27.
Wamekata pumzi mara nyingi wale.
Ndio.
Kumcha Bwana ni chemchemi ya uzima, ili kuepukana na tanzi za mauti.
Umeona kumcha Bwana kazi yake ni nini? Kumcha Bwana ni chemchemi ya uzima ili kuepukana na tanzi ya mauti. Kumbe si magonjwa tu, si magonjwa tu, hatuogopi mafua tu, hatuogopi homa tu. Kumbe tukishamcha Bwana hapa, hadi ile tanzi ya mauti ambayo adui alikuwa ametutengea, ametuwekea ili tujitenge hapo, basi unakuta tunapomcha Bwana ile mitego inateguka yenyewe taratibu, inaanza kutoka yenyewe. Mitego ambayo sisi tulikuwa hatujui na wala hatuelewi kwamba kuna mtego hapa. Ile mitego moja kwa moja unakuta Bwana anaitegua yeye mwenyewe mbali mbali huko huko. Kwa hiyo anasema kumcha Bwana ni chemichemi. Ukishajua chemichemi, chemichemi kukauka ni kazi. Ni kazi sana. Sababu kama kuna mahali chemichemi inatokea, hata wewe lima na jembe pale, unakuta bado maji yanatokea kwa mbele. Lima yafuatilie, unakuta bado yanaendelea kutokea kwa mbele. Kwa hiyo hakuna cha kukikausha kitu kinachoitwa chemichemi. Sasa kama hapa ndio chemichemi ya uzima, watu wa Mungu, hebu tukae kwenye hii chemichemi ili tuongeze afya. Tuongeze afya hapa. Hapa tunaepukana na tanzi za mauti hapa. Tunaona kabisa vitu vingi ambavyo tulitegwa na shetani. Ilitakiwa tufe kabisa. Ilitakiwa tusiwepo kabisa.
Kweli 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 kweli.
Lakini nyumba hii ya ibada hapa hapa ambapo wengine wa Pentekosti wameabudu kwa muda mfupi, wamepakimbia, wamebaki na magonjwa, lakini sisi tukakaa hapa kwa sheria ya mtu wake, na hapa tukaepukana na hiyo mauti ambayo inaweza kutugusa. Kwa hiyo kama ni kukaa hapa, yaani hapa ni heri ukachukia hata Isanga Daily, ni heri nikachukia kiduka changu, ni heri nikachukia kazi zangu, lakini nikikaa hapa nipafurahie sana hapa, nichangamke sana hapa, kwa sababu hapa ndipo panapozalisha, panazalisha afya. Jeuri yetu hii sisi tunapotabasamu watu wa Mungu mpaka pa mwisho, yaani hatutabasamu kwa sababu tunafanya vitu kule, tunatabasamu kwa sababu hapa tumeongezewa wingi wa siku. Hiyo ndio inayofanya tutabasamu, tufurahie hapa. Yaani hapa panatuongezea ile furaha tu kwamba kwa sababu huzuni yoyote ndio inayoleta mauti. Na kazi ya ibada inaondoa ile huzuni, huleta furaha ambayo ndio uzima wa mwanadamu.
Amen, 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 amen.
Kwa hiyo uchangamfu wote wa moyo unaofurahia toka ndani, huo ndio unaozalisha afya. Machungu yoyote ni machungu ambayo yanazalisha mauti. Kwa hiyo huko nje watu wanapigwa, hawana pa kukimbilia na wana machungu mengi mpaka wanakufa vifo vya aibu. Lakini sisi tuko hapa,